Madhara ya kodi za Trump tayari yameshaanza kuonekana. Kuna makampuni yanajiita saba bora duniani, Seven Magnificent, tayari yameshaandika hasara ya dola trilioni 1. Kwa hiyo tayari madhara ya mchakato wa Donald Trump kuifanya Marekani tajiri yameshaanza kuitafuna Marekani yenyewe. Sasa wakati hii hasara ikiendelea, Trump akaandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, wawekezaji wanaojiandaa kuja kuwekeza Marekani, kwa wawekezaji mnaokuja kuwekeza Marekani, huu ndo muda wa kuwa matajiri zaidi na zaidi kuliko hata zamani. Yaani makampuni yanaandika hasara, alafu Trump anasema huu ndo wakati wa matajiri wa Marekani, wa mtu kuja kuwekeza Marekani na kuwa tajiri. Sasa kuna mtu atajiuliza hii hasara inapatikanaje kwa kina Apple, sijui akina Microsoft, akina Tesla, hao wanapataje hasara kwenye hii kodi ya Marekani ya Trump aliyoianzisha? Ni hivi, kuna kitu kinaitwa global supply chain. Yaani global supply chain ni kama ni ule mtiririko wa utengenezaji wa bidhaa mpaka inamfikia mtumiaji wa mwisho. Hicho kitu kinaitwa global supply chain. Wamarekani wako hivi, wao kazi yao wana design bidhaa, alafu wanakwenda kuzidhalishia nje ya nchi yao, kama vile Apple. Apple viwanda vyake vingi viko China, Vietnam, India, huko ndio viwanda vya Apple vipo. Ofisi ziko Marekani. Mtu atajiuliza kwa nini? Sasa wamefuata wafanyakazi wa bei rahisi. Ndivyo Marekani walivyojaribia. Sasa hii product ya Apple inayozalishwa China au Vietnam au India ikija Marekani inabidi ifuate ule mtiririko wa kodi alioweka Donald Trump. Ndio hapo akina iPhone sasa kama Pro Max watu wanaanza kusema inatakiwa ije iuzwe kitu kama dola 2300. Sasa dola 2300 kama milioni 5, na Marekani gani wa kawaida atanunua simu kwa dola 2300? Trump ameanza kuwatafuna wananchi wake mwenyewe. Nguo, tuje kwenye upande wa nguo, akina Nike, sijui akina sneakers hizo. Wana design huko California sijui wapi. Wanakwenda kuzizalishia China, Taiwan, Vietnam, huko kwa wafanyakazi wa bei rahisi ndio wanazirudisha nyumbani ili wapate faida kubwa. Zikirudi zinatakiwa ziapply ile tariff ya bwana Trump. Hapo ndipo watu wanaanza kupata, makampuni yanaanza kupata hasara. Kwa nini? Kwanza mkuu wa Federal, kuna huyu anajiita Federal Chairman, wana vyeo vyao wa Marekani huko wenyewe washaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Amesema huu mpango wa kodi wa Trump kwanza utaleta mfumuko wa bei na utafanya watu wafukuzwe kazi. Naomba msikilize kidogo, kaongea logic sana huyu jamaa.
Target range for the Fed will be significantly larger than expected. And the same is likely to be true of the economic effects, which will include higher inflation and slower growth. The size and duration of these effects remains uncertain.
Anachodai ni kwamba hizi kodi ni kubwa sana, zitapelekea mfumuko wa bei na uchumi ku slow down. Ukuaji wa uchumi uta slow. Hao ni Wamarekani wenyewe kwa wenyewe washaanza kuvutana wenyewe kwa wenyewe, akina demokrasi yao. Hawezi kukaa chini wakaelewana jambo moja katika kuijenga nchi yao, wao ni kuvutana tu. Je, wakati huyu bwana anafanya haya maamuzi, hao walikuwa wapi? Mimi ndo maana sipendi demokrasi jamani. Haya, wachumi nao wanasemaje? Wachumi wanakuambia hapa Trump kaua kabisa.
The tariff war has begun. China's not just going to sit down. Ironically, this is the best that ever happened to China. China tech is going to steamroll ahead. U.S. tech is the one that continues to be hamstrung. And I think this is something where it's the worst policy mistake in 100 years.
Wanasema tunajiumiza wenyewe na huu mchakato wa kodi ndo tunampa China chance ya kutuacha zaidi. Hao ni wachumi wa Marekani washaanza kuumizana, kusemana wenyewe kwa wenyewe kwamba kwa hili tunaumizana wenyewe kwa wenyewe, na haya ni makosa makubwa tuliowahi kuyafanya katika kwa zaidi ya miaka 100, na ndicho jamaa anachodai kwamba sasa rais anasema huu ndio chance ya kupata pesa na tuwe matajiri. Wananchi wanasema tunaumizwa. Tumuelewe nani sasa? Haya, chama upinzani cha Trump akina Democrat akina Joe Biden wametupa bonge la dongo. Wamesema Trump anaenda kuwekea kodi akina Penguin, anamwacha bwana Putin. Naomba mwasikilize akina Democrat walivyotupa hilo dongo kwa bwana Trump. Hiyo ndio akina democracy yao.
The tariffs are so poorly planned that he's taxing penguins, not Putin, because the tax is levied on the herd in McDonald Islands, where only penguins live, but he's leaving Russia alone. Thank you for that little addition.
Mzee wa Democrat anacheka anakuambia kodi zimewafuata akina Penguin zinamwacha Mr. Putin.
Hii ni maajabu. Yaani baba anakuambia hii ni maajabu kabisa, hizi tarifu zilivyopangiliwa zinamfuata penguin, zinamwacha Putin. Kwa kifupi, mnatakiwa mtambue lengo la hizi tarifu alizotengeneza Bwana Donald Trump. Anataka kutengeneza mazingira watu wakawekeze viwanda Marekani, na Marekani isiwe tu dampo la kupeleka bidhaa pasipo kuzalishiwa pale pale. Msikilize makamu wa rais wa Marekani akilalamika eti mfumo wa soko la dunia kazi yake ni kulinyonya soko la Marekani. Si wao wenyewe walitengeneza huu mfumo wakati wakijiita superpower, the only superpower. Sasa ndo wanakuja kuamka kwamba wao ndo wananyonywa, wamekuwa dampo. Kwa hiyo hizi kodi zitarudisha ile manufacturing power ya Marekani, yaani ile nguvu ya uzalishaji wa Marekani itarudi kwa kutumia hizi kodi. Msikilize mwenyewe huyu makamu wa rais wa Marekani akilia.
The president's new tariff policy. And when I think about what he got elected on is to bring the cost down for people, but also bring manufacturing back to the country.
That's right.
These are going to kind of hit each other, right? Explain to us how you get manufacturing here, but also get the cost down for the American people.
Well, if you go back a little bit, Lawrence, remember during the first Trump administration, everybody said that Trump's tariffs were going to be inflationary back then. What actually happened? We had 1.5% inflation. We had the fastest growing economy in a generation, and we had the beginning of a manufacturing renaissance in the United States of America. Then, of course, we had 4 terrible years of the Biden administration. But I think it's useful for all of us to step back and ask ourselves, what has the globalist economy gotten the United States of America? And the answer is fundamentally it's based on two principles: incurring a huge amount of debt to buy things that other countries make for us. And to make it a little bit more crystal clear, we borrow money from Chinese peasants to buy the things those Chinese peasants manufacture. That is not a recipe for economic prosperity. It's not a recipe for low prices, and it's not a recipe for good jobs in the United States of America. For 40 years, we have gone down that pathway. We've seen closing factories. We've seen rising inflation. We've seen the cost of housing so high that most Americans can't afford to buy a home right now. President Trump is taking this economy in a different direction. He ran on that, he promised it, and now he's delivering. And yes, this is a big change. I'm not going to shy away from it, but we needed a big change, Lawrence. We cannot keep going down the Joe Biden globalist pathway where we have $2 trillion of peacetime debt and deficits. We have manufacturing disappearing. That is not working for Americans. We've got to take this country in a different direction.
Kitu ambacho nataka niwahakikishie, tuishivyo duniani hakiwezekani, kwa sababu mfumo wa kimaisha wa Marekani wameshaharibu kizazi chao, hakiwezi kufanya kazi. Ni malezi, yani ni mazombi, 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 zombi. Waambie wasaule watengeneze picha za ngono wapate pesa, wafanye kazi. Hicho kitu hakiwezekani. Trump anatwanga maji kwenye kinu. It is impossible to bring back the manufacturing power of old American of 1970 something. Kuirudisha ile manufacturing power ya Marekani ya miaka 1970 na 1960 na haiwezekani. Na haya maneno ni ya Wamarekani wenyewe kwamba ile Marekani ya miaka 60, miaka 70 haiwezi kurudi. Elimikeni msio wasomi.